Mmesikia hapa KASODEFO tangu lini tumeanza kufanya kazi za uragibishi? Kuna watu tuko nao hapa tangu 2000 na ngapi? 21. Leo tuko 2000 na ngapi? Na 24. Kuna karibu miaka mitatu imepita hapo katikati. Kuna shughuli mbalimbali ambazo tumezifanya. Mmesikia kuna watu wanasema kuna mipango kazi mingine imekamilika. Kuna mpango kazi unakamilika bila utekelezaji. Kwa hiyo kumbe kuna kazi nzito tumeifanya huko kuhakikisha kwamba mipango kazi inafanyaje? Inakwenda. Kwa hiyo sasa lengo kubwa la Twaweza kwenye mpango mkakati wake kwenye swala la ushiriki ni kusambaza nini? Uragibishi. Uragibishi tunatamani usambae. Usambae kwa maana sio tu kwenye vile vijiji ambavyo tunafanya uragibishi. Watu wa stendi mpya kuna mifumo. Na ndio maana kila siku tunaona tumeenda kwa viongozi, tumepata hatua. Tukifika pale kwenye kuelekezana, tunasema tumechukua hatua fulani. Ili uchukue hatua, kwa maana kwamba nyuma kuna mfumo ambao huwezi ukaenda tu unajiingilia, hey. Lazima uhakikishe kwamba unaulizia taratibu zikoje. Hivi ili tuweze kuonana na diwani lazima tufanye nini? Ili tuweze kufuatilia. Kumbe kuna umuhimu wa kuandika barua. Kwa unasema oh, ili tuweze kufuatilia kumbukumbu ibaki tuandikeni barua. Ule ni mfumo ambao sisi waragibishi tunatamani au twaweza. Tunatamani kuona kwamba waragibishi wanafata mifumo. Hatuendi kuharibu mifumo. Tumeelewana lakini? Hatuendi kuharibu nini? Tuna mkataba na KASODEFO kila mwaka. Kwa hiyo kila mwaka lazima tuseme tumefanya nini. Kwa hiyo leo tutatoka hapa, baada ya mimi kumaliza hapa, tutatengeneza mipango kazi yetu ambayo itatuambia ili kufika Disemba tunatakiwa kufanya nini. Kila mtu na kamati yake atakaa aseme, mimi nikifika kijijini kwangu, lengo letu lilikuwa kwenye vipaumbele moja, cha kwanza tutafanya hiki. Kwa hiyo tukifika tu cha kwanza tutafanya 1, 2, 3, kufikia Disemba tutakuwa tumetimiza hiki hapa. Leo ndo tutatoka na hivyo vitu hapa. Kwa hiyo tukiachana, mkiwaona KASODEFO wanakuja katikati hapa, mjue wanakuja kufuatilia yale ambayo tulitoka tukakubaliana wapi? Hapa. Tunajua muda ni mfupi, si ndio jamani? Lakini muda mfupi bado hautuzuii sisi kufanya kazi yetu, lakini pia hautuzuii kuendelea kufuata ile mifumo ambayo serikali inayo kule wapi? Kwenye maeneo yetu, si ndio jamani?